Katu kizaazaa hichi. Katika siasa, vinara wa Azimio wameendelea kumkosoa naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia mazungumzo ambayo yanatarajiwa kuanza rasmi baina ya serikali na upinzani kuhusu masuala tata yanayotarajiwa kuzungumzwa kutafuta mwafaka. Viongozi hao wakiongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga pia wamepuuzilia mbali kuwa handisheki ndiyo ilileta mgawanyiko baina ya Rais Rigathi Gachagua na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama alivyodai hapo jana.
Wamesema maandamano yaliharibu mali, yaliharibu barabara, na eti wanasema hiyo imeleta gharama kubwa kwa serikali ya Kenya. Nimewasikia wakisema ati hata mahakama yametoa ya kwamba judgment waweze kulipa. Wanalilia barabara, lakini yale hawajasema leo watu wa Western, yale ambayo wamefanya kwa njia ya mauaji, kwa maandamano, kuna watu wameuawa, maisha na barabara iko sawa kweli jamani? Wanalilia barabara na watoto wetu waliopigwa risasi. I expected the Kenya Kwanza government as they come to Western Kenya waweze ku acknowledge ya kwamba kwa haya maandamano kuna watu Waluhya, vijana wadogo waliuawa. There are about 10 of them out of 70 shot and killed by police. Hapa Busia County kuna vijana wawili waliuawa. Sikia? Wanakemea baba, jana wamemkemea Nyandarua. Mtu anaitwa Gachagua amesomea Raila Odinga ni kama ni mtoto wake. Nauliza watu wa Busia, huu ni ungwana kweli?
Is next to the heat of the seat of the power of power. You cannot come here and start Raila, Raila. Sasa mimi amenichoma kwenda Mount Kenya na ako hapa Western. I want Gachagua to come alone. Waliomuulize, wewe umechoma Wajackoyah kwenda wapi? Why are you here? He cannot. Ruto knows that when this man is around, he knows what this man is looking for. And please, Ruto, we came up, we asked you. You refused, tukaenda maandamano. Maandamano imelete talks, of which the only lawyer sitting on that is Eugene Wamalwa. If you're so stupid, you will not be there. That's why I'm mentioning him as our next kingpin. Wakati tumeanza mazungumzo, the same same Gachagua is saying that Raila was given 10 billion. 10 billion, you guys from KRA. If you throw that money on Lake Victoria, it will float for 10 days. Wakati Ruto anampeana pesa hiyo kwa Raila, who was there? Who saw it? How was that money transacted? Who carried it? Gachagua, stop lying.
Wafanyabiashara hapa jijini